Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, inapatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumchagua wenyewe, na wala tusiseke na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe unakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tuandae dawa kitaalamu ili tupate faida. Tuepuke sana dawa za kununua, kwani ni hatari sana kwenye majibu. Tusome, elimu ya tiba ni pana sana, elimu ya tiba ni kubwa sana. Kwa hiyo tusome kwa namna yoyote, tutafute elimu, elimu ya kweli, Tutafute elimu, sio elimu radi elimu, elimu ya kweli inshallah, ambayo tuwasaidie watu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tupime jambo lolote kabla na utambue kila maradhi yana password zake, na password haziandikwi, password haziwekwi sijui wapi, hapana. Password anakunazo mtaalamu mwenyewe official, ndio neno password linakuja hapo. Kwa hiyo inshallah tujifunze hayo yote ili tupate faida kwenye kuwatibia watu na kadhalika. Usikose kupata mafuta yangu ya An-Nuru, usikose kupata na pete zangu inshallah, dawa zangu, vizimba naagiza popote pale, nchi yoyote ile inshallah naagiza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nimeombwa na dada yangu yuko Mpanda. Nimeombwa na dada yangu yuko Mpanda kwamba anateseka na harufu, yani anatoa harufu sehemu za siri, anatoa harufu mdomoni, anakuwa harufu kali kidogo, sio harufu mbaya, hapana. Harufu inakuwa kali. Tukisema mbaya tutakuwa tumemenya paa dada yetu. Kwa hiyo inshallah anatoa harufu ambayo kidogo sio nzuri, akiwa tena mume wake, akiwa na kadhalika hivyo. Yani anakosa ule utulivu wa ndoa, anakosa amani, furaha ya ndoa. Yashakuwa mambo mengi sana inshallah. Kwa hiyo nimeona nitoe na hili somo wengi pia wapate faida kwa kupitia huyu dada aliyeomba nimfundishe hii dawa. Kwa hiyo inshallah nimetoa hii dawa lengo la watu wengi wapate, ila yeye nimeshamtumia. Sasa inshallah ukitaka kujitibia tatizo hilo, harufu mdomoni, kali una na sehemu za siri. Inshallah hii jambo ni mbaya sana, linatesa sana wanawake, hata wanaume wanatoa harufu na kadhalika. Sasa ukitaka utibe tatizo hili lipone, liishe, linakwisha kabisa. Chukua mizizi ya haya majani, mizizi yake chukua kidogo ya kutosha mizizi, chukua karafuu, saizi ya mkono mmoja, chamsha pamoja vyote hivyo, weka maji kidogo ya kutosha, hakikisha imebaki kama lita moja. Baada ya hapo ikishachemka vizuri, utachemsha kwenye sufuria kubwa. Ikishachemka vizuri sasa utachukua hayo maji, utachukua sufuria la ambalo umepika ugali, lile ambalo sufuria limepikiwa ugali, mimina hayo maji mle. Baada ya kutoa ugali imebakia ule ukoko mle, mimina yale maji ya hizo dawa humo, yalale yakae hata kama dakika 15 au dakika 20. Baada ya hapo sasa hayo maji utakuwa ukitaka kutumia, unayapasha kwenye moto kwanza, yawe ya moto, usijali sijui yakoje, ila hakikisha tu unapasha kwenye moto, kwa sababu ndio yatasababisha yasichache ama yasiharibike. Na ikiharibika tengeneza nyingine, kwa sababu hii insha Allah haina tatizo lolote. Unakuwa unanawa, nyingine unasukutua mdomoni. Ni hatari sana ndugu yangu, tatizo hilo linakwisha kabisa. Ni siku tatu tu hiyo hali imekwisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tengeneza kila siku tutumia mara tatu, ukiweza tumia hata mara nne, haina madhara wala haina shida yoyote. Kwa hiyo kama unatoa harufu sehemu za siri basi jisafishie. Kama ni kwenye makwapa basi jisafishie kwenye makwapa na kadhalika. Kama ni mdomoni vile vile basi sukutua na hiyo dawa baada ya kupiga mswaki wako asubuhi, ima baada ya kula au kama umetulia, fanya hivyo inshallah utaleta majibu hapa wewe mwenyewe. Kwa kutumia hivyo inshallah utapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.